Ukasema hii hamtaki mtu aingilie, mnadili nayo wenyewe, imewalipa?
Imelipa ndio. Naliwaambieni pale jana juzi sijui ama watoke, si ndio?
Juu.
Haya, kibwa.
Na ukaipiga kuda dade.
Wako Mbagala wameshapotea njia.
Na uliipiga kudadadeki kwenye press.
Nakwambia wako Mbagala huko wamepotea njia.
Ala. Kwani
Taarifa za mwendokasi.
Ha?
mlidhamiria ubaya ubwela?
Kasi imekuja.
Nani?
Mwendokasi imekuja.
Si ndio nasubiri kule nyuma kule.
Mzee Hassan Dalali, mlidhamiria ubaya ubwela kwenye hili?
Mangungu kaiweka kule nyuma kule. Ha?
Mlikuwa mmedhamiria?
Hala. Sasa kumbe sisi tunataka kuingia nusu finali. Sio hata kuchukua kikombe. Yaani kikombe kinabaki hapa, mimi nakwambia.
Leo unaweka ahadi nyingine kama ni kikombe.
Toka juzi nimesema mimi. Au sio? Kama finali tumeshaingia. Bado kuchukua kikombe, si ndio? Tunachukua kikombe mwaka huu.
Hamkuwa na hofu na pressure wakati wa penalty?
Hofu na nani bwana? Wala si Waarabu tunavaa misuli bwana.
Na mlisema wakivaa misuli na nyie mnavaa.
Ukimkudua hivi unafanya shughuli. Ha?
Ukimfanyaje?
Akivaa misuli sasa unavaa misuli.
Ukimkurua hivi?
Ukimkudua hivi goli.
Watu wengi waliamini mechi ingeweza kuisha ndani ya dakika 90, lakini imekuwa tofauti kwa namna ya tulivyoona.
Ule ndio mpango wetu sisi.
Ilikuwa ni plan.
Ni plani yetu sisi. Tunatoka kwenye penalty.
Kama mlikuwa mnawapa furaha kidogo wale walikuwa wanaongea mabaya, mmalize.
Ndio mpango wetu sisi. Ndio hivyo.
Mara baada ya hili kwenye penalty time pale Musa Pinpin Camara akaonyesha ubora wake. Neno lako kwa Kamara ambaye amefanya vizuri.
Si ndio kazi yake? Ndio kazi yake.
Kwenye penalty mzee Dalali.
Ni kazi yake kudaka ndio. Kwani mara ya kwanza hii?
Mara nyingi anafanya hivi.
Sasa
Kwa hiyo mlitarajia hata waangusha.
tulijua atadaka tu. Wewe
Ile kauli yako ya kusema tunapelekea watu warefu.
hujaona wale uwanjani?
Watu warefu wamekuja.
Wewe kuwaona wale? Basi macho yako ya kitoto.
Bwana Mzee Dalali, huu moto ambao mmeanza nao, tutarajie nusu finali na mtakayekutana naye.
Nusu finali tayari.
Yaani utakapokwenda nusu finali
Mimi nasema tunataka kikombe bwana, useme nusu finali bwana.
Kikombe mnakitaka.
Tunataka kikombe hapa, ndio.
Unaamini mnakileta.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuja.
Kuambia lolote mashabiki wa Simba, lakini pia msemaji ambaye aliwahamasisha.
Wawe na mashabiki wa Simba wanajielewa bwana. Yule jamaa aliingia uwanjani ufikiri nani yule? Sio tunamjua yule.
Shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba.
Si jamaa. Anataka kutuharibia kazi.
Kumbe sio familia.
Ni jamaa. Kumbe sasa.
Hamna. Alikuwa anakwenda kumpiga goalkeeper kule.
Oh, anapoteza muda.
Alafu tufungiwe.
Kumbe alikuwa sawa kwenu?
Sio kwetu.
kwa kimemkuta kile nilichosema kwamba yote atakayetia mkono.
Sasa sijui yuko tena hivi.
Mzee Dalali, kiwango cha Dese Mukwala unakizungumziaje?
Timu yote nzuri bwana. Timu yote nzuri. Hata bado Ateba ndio kuingia bwana. Ingekuwaje nafikiri?
Shukrani zaidi.
Asante.
Na wana Simba wamevuka kweli. Niko na Dalali mwanamke. Dalali, inakuwaje?
Bana poa.
Kama kaa tunavuka.
Baridi mwanangu. Ishavuka tayari. Leo sina maelezo mengi. Leo naonesha document ya Kamara. Niliahidi kiwanja kwa mchezaji atakayevusha Simba. Sio mwingine, nilijua atatokea striker lakini mkombozi amekuwa kipa. Sio mwingine ni Kamara Pinpin. Sasa huyu ni mgeni. Wageni kidogo wana changamoto kwenye kumiliki ardhi. Atachagua option mbili. Kiwanja chake kitakuwa in form of hela ama document. Lakini kiwanja hichi hapa. Kamara Pinpin, Kigamboni, square mita 400. Sina maelezo mengine. Na furaha ambayo haielezeki. Tunasema tunavuka, tumevuka. Mzigo huu hapa. Document imekuja uwanjani. Sina ujanja ujanja.
Lakini Dalali, tumemwona Dese Mukwala amefunga bao la kuwafanya Simba kuelekea kwenye mikojo ya penalti.
Football ina mambo mengi. Unaweza ukaona ulikuwa ipo upande wako, baadaye kalega. Hiyo ndio football. All in all, tuwapongeze wachezaji wetu, wamepambana. Level kama hizi hatujawahi kufikia. Kwa sababu mambo tu mwaka 92, 90 na ngapi? Sasa hivi nakuchukua hii. Sina maelezo mengine. Na tukichukua nafikia cha kufanya kwa wachezaji wetu. Hii nimeanza tu. Hii ni moja. Kamara Pinpin.
Kwa Kamara rasmi anapewa
Kesho nakuja ofisi za Simba, nimeshaongea na kina Ahmed, nimemwambia kesho nafika hapo kwa ajili ya kukabidhi document kwa Kamara Pinpin. Kiwanja chake hichi hapa toka Dalali mwanamke. Sina maelezo mengine. Nimemaliza. Baba, baba, nimeisha hilo.
Dalali, kuna watu wanasema mmecheza na timu dhaifu.
Baba, timu dhaifu za ndugu yangu. Akati wanakuja huku ilikuwa hatutoki, sio? Mzigo ulikuwa mrefu. Watu walikuwa asilimia 10 ya kuvuka. Sasa hivi imekuwa dhaifu. Ndugu yangu wewe, ama ndio mkosai. This is Simba kwa Mkapa hatoki. Sisi ni wenye Mkapa na wenye huu uwanja, tunaomiliki uwanja.
Tulipewa uwanja. Kwa wengine hao
Wasindikizaji tu. Au topolo wasindikizaji tu. Document ya Kamara hii hapa.
Uwanja wa Kamara.
Document ya Kamara hii hapa. Mnaelewa vizuri?
Zungumza na Kamara sasa hivi.
Kamara, this is your plot, 400 square meter in Kigamboni Kimbiji. Tomorrow, me and my team, we come there to To give you this document. Congratulations, nigga. This is for yours. Square mita 400 hiyo baba. Umeona hiyo?
Kabidhiwa Pinpin.
Meshe, Pinpin Camara.
Mkwaju wa penalti labda ulikuwa kwenye hali gani?
Nilikuwa na hali ngumu sana shehe wangu, sikudanganye. Nilikuwa na hali mbaya. Yaani sukari ilikuwa juu mno ndugu yangu. Na miaka 37 lakini na sukari 50. Yaani nilikuwa nishakufa. Shehe wangu.
Zungumza na mashabiki wa Simba.
Bana, mashabiki wa Simba tunahitaji kwanza tuwapongeze viongozi wetu. Viongozi wetu, mwekezaji wetu Mo Dewji, haya ni matunda ya mdhamini wetu. Amewekeza hela yake, ametuletea watu, benchi la ufundi, wachezaji wazuri. Mistake ndogo ndogo tunarekebishana. Nimeona kuna uzito kidogo, tunarizika mapema, lakini mambo kama hayo yanarekebishika. Sababu mpinzani wetu sasa hivi ni Zamalek, ana experience zaidi ya Masri. Kwa inabidi tukae chini tuweze kupanga mipango ya mauaji ya halaiki. Mauaji yajao ni ya halaiki. Sio, unanielewa vizuri? Eh bwana, Kamara Pinpin.
Tumevuka.